Ingia, usiogope. Karibu nyumbani. Tunaenda.
Yule nani?
Yule mume wangu.
Kwa hiyo wewe una mume, uniambie kama una mume unanileta kwa mume wako au sio?
Yaani ninavyokuambia ni yule mume. Yaani yule hata kwenye kundi la mume hata siwezi kumweka. Kwanza haoni macho unavyomuona, kwanza kaparalyze. Yupo kama gogo unavyomuona. Ndio vile vile akienda toilet umchukue umpeleke. Umbebe umpeleke. Sasa.
Hata kama mimi ungeniambia una mume bwana. Hata kama bwana.
Relax bwana, njoo.
Yule jamaa una hakika ameparalyze yule?
Niamini mimi, ameparalyze, hawezi kufanya chochote yule.
Jamaa ameparalyze kweli?
Sasa uniamini au?
Nishakuamini. Kaa huko. Kweli kila kitu kina mwisho wake. Jamaa alikuwa anazingua sana. Ukipita pale anajifanya ana wivu, anakaa nyuma yako, hataki washikaji wengine tufaidi. Hatimaye leo hii nipo na demu wake kitandani. Tolu. Sasa baby, umesikia? Kuna washikaji wanamwogopaga sana Utolu. Shika hizi. Nataka nikaonyeshe kwamba mimi nimetoka na demu wake Tolu kitandani kwake, ndani kwake. Sawa, nipige picha. Kila kitu kina mwisho. Usizani katika maisha kwamba kila kitu hakina mwisho. Kila kitu kina mwisho, dogo Tolu. Sawa? Baby, njoo kwa huku. Nipige picha moja, sikia. Najikabisha hapa kwa nguvu, sawa? Ili washikaji waone kabisa niko tuna masiala. Sasa mbona jamaa anakaza? Eh? Jamaa mbona oa mshikaji?
Oa. Yaani umeingia kwenye mifumo yangu. Yaani kwenye mifumo yangu nilikuwa nakutafutaga watu kama nyie. Watu kama nyie nilikuwa nawatafuta. Jicheise kila.